Tusalie Nairobi na shughuli za kibiashara zilitatizika kwa muda katika eneo la Mihango hapa Nairobi ni baada ya wenyeji wa eneo hilo kufanya maandamano kulalamika kuhusu uharibifu wa barabara ya Kiguathi inayounganisha Kayole na Embakasi. Inadaiwa barabara hiyo imekuwa mbovu kwa zaidi ya miongo miwili huku wanabiashara na usafiri maeneo hayo zikiathirika kwa muda sasa. Wakazi eneo hilo wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati kuikarabati barabara hiyo haraka iwezekanavyo kwa lengo la kuimarisha uchumi kwa wakazi, la sivyo wataendelea kuandamana hadi kilio chao kisikiki.
Hii barabara itusaidie juu every week unaenda garage kufanya service kwa pikipiki, pesa yenye unafaa usave unaenda nayo service. Tutalea watoto ama tutaenda service?
Hii barabara imekuwa ikitengenezwa miaka mingi sana. Tangu nikisomea, nimesomea hapa Kayole 1. Barabara bado imekuwa ikitengenezwa mpaka sasa hii tumepata watoto, bado barabara inatengenezwa. Kwani tunashindwa huyu contractor ni kazi gani anafanyaga hapa?
We are engaging with Kura. We see what will happen. And you know the problem is this road had been contracted to another person. So another contractor to come, there must be some agreement between the contractor who has been there and who has never been paid. Another contractor to come, there must be some agreement between the contractor who has been there and who has never been paid.